من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الزاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض. Hakika sisi tulionyesha amana kwa mbingu na ardhi. Hakika sisi tuliipa mbingu na ardhi amana. Waljibal, na majabali. Faabaina an yahmilnaha, vikakataa kuichukua mbingu na ardhi, majabali, amana vilivyopewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vitu hivyo vitatu vilikataa kuibeba amana hiyo. Wa ashfaqna minha, na tukavihurumia. Mbingu, ardhi, majabali vilipokabidhiwa amana, vitu vitatu hivyo vikakataa na vikasamehewa. Wa hamalaha al-insan, na kaibeba amana hiyo mwanadamu. Mwanadamu akakubali kuichukua amana. Lakini jambo la kusikitisha na kuhuzunisha, innahu kana dhaluman jahula, hakika yeye mwanadamu awe ni mwenye kudhulumu mjinga. Baada ya kuwa amepewa amana, ameikubali kwa mikono miwili, alafu anabadilika, anakuwa mjinga, haibebi kama vile alivyokabidhiwa, haibebi kama vile alivyokabidhiwa. Sayyid Abdul Hussein Sharafuddin kwenye kitabu chake cha Al-Murajaat ukurasa wa 108 anasema, alam takun wilayatuhum min al-amanati allati qala Allahu ta'ala inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ard, mpaka mwisho wa aya. Hivi haikuwa wilaya kuwafuata Ahlul Bait alayhimus salam ni amana ambayo Mungu aliipatia mbingu na ardhi na majabali vikakataa, lakini akaipokea mwanadamu. Amana hiyo ilikuwa ni kuwafuata Ahlul Bait alayhimus salam Na Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo kuwafuata Ahlul Bait, kuchukua Uislamu wa Mtume, mafunzo yote yaliyotoka kwa Mtume Muhammad, kuanzia kuswali, kufunga, kuhiji, kutoa zaka, namna ya kuishi na watu, hayo yote hayo yote hayo ukiyachukua kwa kupitia Ahlul Bait baada ya Mtume, sio kwa kupitia watu wengine, sio kwa kupitia Abu Huraira, sio kwa kupitia Abdullah bin Umar, sio kwa kupitia Ibn Abbas, kwa kupitia Ahlul Bait, Aliyun, Aliyun, Hasan, Hussein, Zainul Abidin, Muhammadul Baqir, Jaafar as-Sadiq, Musa al-Kadhim, Ali ar-Ridha, Muhammadul Jawad, Ali al-Hadi, Hasan al-Askari, Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhi. Hiyo ndiyo amana ambayo ndiyo makusudiwa ya wilaya yao. Alam takun wilayatuhum min al-amanati allati qala Allahu ta'ala inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Aya hii, ayatul amana, ituongoze kwenye kikao chetu cha 22 katika mlolongo wa vikao tulivyoviita maswali 100 kuhusiana na Ushia. Hiyo ni nukta yetu ya kwanza. Al-aya al-mubaraka, ayatul amana, Suratul Ahzab aya 72. Nukta yetu ya pili ni masadiru hadhihi al-aya au masadiru tafsiri hadhihi al-aya. Tutataja vitabu vichache, vitabu vya wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam ambavyo vimetaja kwamba aya hii ni katika aya zinazowazungumza watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kitabu cha kwanza ni Tafsir Ali ibn Ibrahim al-Qummi au maarufu Tafsiru al-Qummi. Kitabu cha pili ni Tafsiru Safi. Kitabu cha tatu ni Ghayatul Maram. Nukta yetu ya tatu ni kukumbushana yale yaliyopita. Taban, maswali yetu yaliyopita katika vikao vilivyopita, moja ya swali lilikuwa ni huu Ushia umeanza lini? Na katika hilo swali letu la Ushia umeanza lini, tukajaribu kuzungumza kwa upana mrefu mno rai tofauti zinazosema Ushia umeanza lini, lakini tukafikia natija ambao ndio msimamo wetu sisi Mashia kwamba Ushia umeanza kipindi cha Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na tukanakili hadithi maarufu ya Mtume sallallahu alayhi wa ali anamwambia Ali, anta wa shi'atuka fil janna, wewe na shia wako, wewe na wafuasi wako, wewe na watu wako mtakwenda peponi. Anta wa shi'atuka fil janna. Na alhamdulillah tukathibitisha kwamba hadithi hii ni hadithi sahihi, bali tukapambana kwamba uko uwezekano wa kuwa ni hadithi mutawatir, lakini vile vile tukajaribu kutaja gurupu la maswahaba wa Mtume Muhammad walioipokea hadithi ya anta wa shi'atuka fil janna, wewe na mashia wako ni watu wa peponi. Tukanakili hadithi hiyo na hadithi nyinginezo ambazo zina neno Shia hazihusiani na hadithi hiyo ya anta wa shi'atuka fil janna. Lakini vile vile tukajaribu kutaja misimamo ya na rai za baadhi ya maulama zinazoonyesha kwamba ushia ulianza kipindi cha Mtume mwenyewe. Lakini pia tukatoa wasiwasi, mtu asije akasema sasa Mtume sawa alianzisha ushia, sasa ushia na Uislamu. Jawabu tukasema kwamba ushia na Uislamu ni kitu kimoja. Kwa ibara nyingine nzuri, ushia ni mwendelezo wa Uislamu ule ule wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo hatuna vitu viwili, tuna Uislamu halisia, tuna muendelezo wa Uislamu halisia wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ambao kwa nyida nyingine ukitaka uite ushia au waite watu wake wafuasi wa Ali. Na katika kulitilia nguvu hilo, naomba nisome maneno aliyoyaandika mwanawachuoni mkubwa Sheikh Jawad Mughniya kwenye kitabu chake cha Ashiatu wal Hakimun, ukurasa wa 30, akinakili kutoka katika vitabu tofauti vya Waislamu vinavyothibitisha kwamba ushia asili yake unarudi kwa Mtume, na kwamba lilikuwepo gurupu la maswahaba lililokuwa likiamini nadharia inayoaminiwa na mashia kwamba uongozi baada ya Mtume ni wa Ali na Ahlul Bait alayhimus salam. Anasema wa mithlu Abi Sa'id al-Khudri alladhi yaqul umira an-nasu bi khamsin fa'amalu bi arba' wa taraku wahidatan walamma su'ila 'anil arba'i qala as-sala waz-zaka was-sawm wal-hajj qila fama al-wahida allati tarakuha qala wilayatu Ali ibn Abi Talib qala lahu wa innaha lamafrudatun ma'ahunna qala na'am hiya mafrudatun ma'ahunna. Naomba salawat. Anasema ni mfano wa hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri ambaye anasema watu waliamrishwa mambo matano, lakini wakafanya manne, moja wakaliacha. Katika maswahaba wakubwa, katika waliloliacha akaulizwa kuhusu manne, akasema ni swala na zaka na funga na hija. Akaulizwa nilipe hilo moja ambalo waliliacha? Akasema ni wilaya ya Ali ibn Abi Talib, ni kumfuata Ali ibn Abi Talib baada ya Mtume. Akaulizwa na hilo la kumfuata Ali baada ya Mtume ni fardhi? Akasema ndiyo, hilo ni fardhi pamoja na hayo matano. Qala na'am, hiya mafrudatun ma'ahunna. Kwa hiyo watu waliwekewa nguzo tano, lakini ma'al asafi shadid, anasema Abu Sa'id al-Khudri, wakazifanyia kazi nne: swala, zaka, funga na hija, na kuwafuata Ahlul Bait na kuelekeza mambo yao kwa Ahlul Bait baada ya Mtume. Hili likaachwa, ambapo ni fardhi kama yalivyokuwa haya mengine manne. Nukta hii inakuishiria ya kwamba jambo la ushia na kuwafuata Ahlul Bait alayhimus salam ni jambo lina asli ya kutoka kipindi cha Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa naomba tuhame kwenye nukta yetu ya nne kabla ya nukta yetu ya tano ya mwisho. Nukta yetu ya nne bado nataka nukta yetu ya nne ambayo inazungumzia al-ihtimalu thani. Al-ihtimalu athani ambao ndiyo kiini ya swali letu la 22. Tulitoa swali sisi kwamba je, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama mustakbal wa da'wa, mustakbal wa Uislam alikuwa akiuangalia vipi? Tukaleta ihtimali ya kwanza kwamba Mtume hakujali, yani aliondoka hivi hivi, hakutilia umuhimu hayo masala. Tukathibitisha kwamba hilo ni batili na sio sahihi. Tukasema ihtimali ya kwanza kwamba Mtume hakujali, aliacha mambo hivi hivi, hakujali, lakini tukathibitisha haiwezekani Mtume hakujali. Sasa ihtimali ya pili ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, alikuwa anajua mustakbali wa huu umma, lakini Mtume alichokifanya akataka watu wafanye shura, akataka watu washauriane. Yani kwa ibara nyingine, Mtume sallallahu alayhi wa ali ameupa huu umma nguvu za kuchagua viongozi wao. Mtume yeye hakuchagua kiongozi, lakini alikuwa anajua mambo yote yatakayotokea baadaye. Akautaka umma wa Kiislamu, huo umma wenyewe utengeneze mazingira baada ya yeye kuondoka duniani kuchagua viongozi wao, viongozi wao wa kisiasa, viongozi wao wa kiroho, viongozi wao wa kijamii. Yani masala ya qiyada na uongozi na riasa, haya hayana mahusiano na Mtume. Mtume ashawapeni jukumu la kufanyaje? La kufanyaje? La kuchagua nyinyi wenyewe. Hususan kuna yale maneno yanayopokewa yanayosema kwamba la tajtamiu ummati ala khata, umma wangu haukusanyiki kwenye makosa. Kwa hiyo umma ukikusanyika, Ukakubaliana Abu Bakari ndiyo khalifa wa Mtume, ni khalifa wa Mtume. Umma ukikubaliana kwamba Umar ndiyo kiongozi wa Waislamu, ndiyo kiongozi wa Waislamu. Umma ukikubaliana Yazid ndiyo kiongozi wa Waislamu, ndiyo kiongozi wa Waislamu. Na ndiyo maana wako watu waliokwenda kumpa bai'a Yazid. Wako watu waliompa bai'a Yazid. Sio hivyo tu, wako watu waliomuita Yazid Amirul Mu'minin. Kwa nini? Tayari si watu wameshamchagua. Mabda ushura. Umma umemchagua Muawiya, tosha kabisa. Umma umemridhia Muawiya ni kiongozi, hamna tatizo, ni kiongozi. Umma umemridhia Marwan ibn al-Hakam ni Amirul Mu'minin, ni Amirul Mu'minin. Yani qadiyatul alqiyada, masala yanayohusiana na uongozi ni masala yanarudi kwa kina nani? Ha? Kwa umma wa Kiislamu. Wao ndio wachague viongozi wao wa kiroho, wachague viongozi wao wa kisiasa ambao wataulinda na kuuhafidhi huu Uislamu. Lakini fikra hizi za kwamba mtume hakuchagua, mtume jambo la uongozi alituachia sisi wenyewe, nadharia hii na fikra hii tuna mushkeli nayo. Nadharia hii na fikra hii tuna mushkeli nayo. Mushkeli wetu wa kwanza kwenye hii nadharia, hatuna riwaya, hatuna aya ambazo zinalitilia nguvu jambo hili. Yani hatuna aya, hatuna riwaya ambazo ukizisoma zinatamka wazi wazi kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama jambo la uongozi baada ya yeye kuondoka duniani, hilo jambo lifanyeje? Hilo jambo umma ndiyo wenyewe uchague. Hatuna riwaya hizo. Pia hatuna hadithi hizo. Hadithi, aya na hadithi zenye mrengo huo. Mtume anatamka wazi wazi, mimi nikifa kaeni mchague viongozi wenu. Mimi nikitaka kuondoka duniani kaeni mchague watu wa kuwaongoza. Na ingekuwa mtume amelitamka hili neno kwamba uongozi ni watu wakae washauriane, uongozi baada yangu mimi ni kwa shura, hizo hadithi zingekuwa na nguvu mno na zingekuwa nyingi mno. Kwa nini? Kwa sababu utawala uliotawala, moja ya hoja yao walikuwa na hoja ya shura, pamoja na kwamba shura haikufanyika kwa sababu khalifa wa kwanza alikuja kwenye utawala sio kwa shura. Khalifa wa kwanza alikuja kwenye utawala baada ya khalifa wa pili kuruka kumpa mkono, nimekupa bai'a, na wenzake watatu, wawili watatu muhajirun, nao wakamuunga mkono khalifa wa pili. Ausi na Khazraji wamegawika, nazungumzia Saqifa hapo, wamegawika.
Kundi lililogawika nalo likarudi likamuunga mkono khalifa wa pili. Kwa hivyo khalifa wa kwanza amekuwa khalifa sio kwa shura, amekuwa khalifa kwa uchaguzi wa khalifa, kwa maamuzi ya khalifa wa pili na kwa mbinu za kisiasa za khalifa wa pili zilizofanyika na baadhi ya gurupu lilokuwepo Saqifa. Khalifa wa pili ameteuliwa ni khalifa wa kwanza. Khalifa wa tatu Uthman bin Affan, kuna mchezo wa kisiasa uliochezwa, lakini ukiangalia aliteuliwa ni khalifa wa pili. Na ndiyo maana Ali alipokokotwa ende akamridhie mtawala khalifa wa kwanza, aliambiwaje? Alikwenda kuambiaje? Alikwenda kuambia kilichowafanyeni nyinyi, kilichokufanya wewe kuwa kiongozi ni nini? Yani kilichokufanya uwe ni khalifa wa mtume ni kitu gani? Kama umekuwa khalifa kwa sababu ni kwamba wewe ni mtu wa karibu, faghairuka aula bin nabii wa aqrabu, mimi niko karibu zaidi na mtume kuliko wewe. Wa in kunta bishura malakta umurahum fakaifa bihadha walmushiruna ghuyabu. Na kama ni kwa sababu ya shura, mbona hao watu wa shura walikuwa hawapo? Kwa hiyo lau shura ingekuwa ipo na mtume ameizungumza waziwazi, ingetumika kama kigezo cha utawala wa makhalifa waliopita, na wala kusingekuwa na sababu ya wakati mwingine mtu kuteua au watu kuteuliwa. Hili jambo muhimu la kulitambua. Lakini sio hivyo tu, ukijaribu kuzama tena katika riwaya utapata hili jambo ni jipya. Utapata hili jambo ni jipya, sio jambo lililozoeleka ndani ya riwaya na ndani ya aya au ndani ya jamii ya Kiislamu. Si jambo lililozoeleka. Umeona makhalifa wanne walivyokuwa. Khalifa wa kwanza ni watu wawili watatu ndio wamemteua. Khalifa wa pili ameteuliwa na khalifa wa kwanza. Khalifa wa tatu kiuhalisia ametengenezwa ni khalifa wa pili. Khalifa wa nne Ali ndiyo peke yake watu waliosongamana kumpa bai'a salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ndiyo peke yake watu waliosongamana kumpa bai'a. Kwa hiyo ndiyo pekee aliyekamilisha kigezo cha shura. Lakini baada ya Ali utawala uliofuata hatukuiona hiyo shura. Baada ya Ali ni al-Imamu al-Hasan, shura ikafanya kazi yake, Muawiya akaipinga, kwa sababu Muawiya alikuwa amekushatengenezewa mazingira Ali asibakie kwenye utawala na watoto wake. Ili Imamu al-Hasan akawa hana mnusura, akaingia suluhu na Muawiya ili abakie Muawiya kwa usalama wake na usalama wa mashia wake. Muawiya akavunja sharti zote walizokubaliana, akawaua wale ambao ni vizuizi kwenye utawala wa mwanawe Yazid. Ukhalifa wa mtume ukawa ni wiratha sasa, ni kurithishana, ni ufalme. Muawiya akafariki, akaja Mwanawe Yazid. Yazidi akafariki, akaja mwanawe Muawiya ibn Yazid. Mambo yakaharibika, akaja Marwan ibn al-Hakam, kikaja kizazi cha wakarithishana mtoto kwa mtoto, mtoto kwa mtoto, kwa kaka, Bani Umayya, Bani al-Abbas, mpaka kwa hiyo shura haipo. Yani shura ni maneno tu, shura haipo, ni maneno. Kwa hivyo utagundua tukikamilisha swali la 22 utagundua ya kwamba asli ya utawala na uongozi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama wenyewe ni Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim. Baada ya kuyasema hayo, sasa naomba tuhamie kwenye nukta ya tano na ya mwisho ambayo ni maneno ya Sayyid Abdul Hussein Sharafuddin El-Musawi kwenye kitabu chake cha Al-Murajaat, wakati alipoambiwa kwamba kwa nini nyinyi mashia hatuungani sote tukawa masuni? Yani kwa nini sisi mashia? Yani kwa nini kuwepo na ushia? Kwa nini sote hatuungani tukawa mashafii? Si ndio vizuri eh? Sheikh, si ndio vizuri? Ndio vizuri, umoja wa Uislamu. Yaani wewe unaonaje kawa sisi sote ni wafuasi wa Shafi'i? Si jambo zuri jamani? Eh? Jambo zuri, umoja. Umoja ni utengano ni udhaifu. Sote masuni. Siraha. Said Abdul Hussein anasema sawa, hakuna tatizo sikuwa masuni. Tatizo ni hili, walau samahat lana al-adilla bimukhalafati al-a'immati min ali Muhammad, lau tungekuwa na dalili za kuwaacha ahlul baiti na kuwafuata watu wengine tungekuwa na dalili za kuwaacha ahlul baiti na kumfuata al-Imam Shafi'i, al-Imam Malik, al-Imam Ahmad bin Hanbali, al-Ash'ari, al-Maturidi, au tamakkanna min tahsili niyyati al-qurbati lillahi subhana fi maqami al-amali ala madhhabi ghayrihim laqasasna athara al-jumhur. Lau ingekuwa maelekezo ya Mungu kumwabudu Mungu ni kwa kupitia wao, hakuna tatizo, tungekuwa mashafi sisi sote, hakuna tatizo. Wajaraina ala uslubihim, tungefanya kama wanavyofanya wao, tungeswali vile vile kuweka mikono hapa, tungenyoosha vidole sawa sawa, tungetoa salamu, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, tungeswali tarawehe, hakuna tatizo. Taakidan liaqdi alwala, ili tuwe kitu kimoja sote. Wa tawthiqan li'ura al-ikha, sote ni ndugu, tutie nguvu ndugu wa Kiislamu. Ha! Naomba mzaramu unisikilize. Lakinaha al-adillatu al-qat'iyya taqta 'ala al-mu'min wijhata wa tahulu bainahu wa baina ma yarum. Tatizo shekhe ni dalili. Tatizo ni dalili. Dalili za kisheria kutoka kwa Mungu na Mtume ndizo zinazotufanya tuwafuate Ahlul Baiti baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah Wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.